Kama mnavyofahamu, kufuatia uteuzi na kuapishwa kwangu kama jaji wa Mahakama Kuu mnamo mwezi Septemba 2023, ofisi ya msajili mkuu ilibaki ikiratibiwa na Mheshimiwa Sylvester Joseph Kainda ambaye yeye wakati huo alikuwa pia ni msajili Mahakama ya Rufani, ambaye naye baada ya muda mfupi naye aliteuliwa kuwa jaji na sasa anahudumu kanda ya Arusha. Lakini uteuzi wake ulienda sambamba na uteuzi wa Mheshimiwa Eva Kiaki Nkya kuwa msajili mkuu wa mahakama, na wote kwa pamoja waliapishwa mnamo tarehe 4 Aprili mwaka huu 2024. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiwezesha mahakama kuweza kupata msajili mkuu mpya ambaye ndiye tuliye naye hapa, tena akiwa ni mwanamama. Toka mwaka 2018 mpaka sasa takriban mashauri 50,000 yameweza kupandishwa kwenye mfumo huo, ambapo ukisikiliza hotuba aliwahi kuzungumza Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba ile yote ile yale maamuzi yale yote zaidi ya 50,000 mle ndani mle yote ile ni elimu ambayo umma unaweza ukapata elimu katika nyanja mbalimbali. Na ni vema basi wadau wetu katika mnyororo huu wa utoaji haki wakaona namna gani ya kuweza kuwekeza katika mifumo ya TEHAMA ili kuendana na kasi ya mahakama iliyopo sasa. Ikiwa unatakiwa kupeleleza, upeleleze kwa wakati ili mwisho wa siku mahakama iweze kutoa maamuzi yake kwa mujibu wa taratibu kwa manufaa ya umma.
Kipekee niseme asante kwa ushirikiano ambao ulikuwa umenipa pia ukiwa msajili wa mahakama, msajili mkuu wa mahakama, katika kuimarisha mahusiano kati ya watumishi wa kimahakama na wale ambao sio wa kimahakama, judicial officers na non-judicial officers. Hilo kwa kweli ni jambo kubwa ambalo lilinisaidia mno hata mimi kuingia katika utendaji kirahisi, na tayari tumeshateta na msajili mkuu mpya ili tuendeleze spirit hiyo, kwa sababu ni jambo ambalo ni la msingi sana.
Kama na mambo 43 kwa kweli hii ni pole. Sasa na hii ukute tu ni aliamua kuyaweka wazi, labda kuna mengine bado yako chini. Lakini nishukuru sana mtendaji mkuu, na wewe nikushukuru sana. Nategemea kupata ushirikiano wako wa dhati katika kutimiza majukumu yangu. Waheshimiwa majaji wote mlioko hapa, mimi nitaendelea kuwasumbua, naomba muendelee kunisaidia katika majukumu haya ya msajili mkuu.